Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa za kimichezo zote tunakuletea hapa, tetesi za usajili, kila kitu ambacho kinaendelea. Na pointi ya msingi, gusa button nyekundu ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao mwaka huu, nini ambacho wamekufikishia Mtanzania ambaye unahitaji taaluma bora. Sasa tetesi za usajili, tunafahamu mpaka sasa vilabu vyetu vikubwa viwili hapa nyumbani ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa vimekuwa vikisaka wachezaji ambao kwa asilimia kubwa watakuja kuwasaidia kufikia ndoto zao katika michuano ya kimataifa, na hivi sasa wako katika hatua ya makundi ambapo wakirejea wote wanahitaji kwenda robo fainali ili waweze kupata matumaini kila mmoja ndoto zake. Mmoja ilikuwa ni kufika hatua ya makundi na amefika, anataka kuvuka, lakini upande wa Simba Sports Club wao wakitaka kufika hatua ya nusu fainali, tukiona usajili ambao pia wanaufanya. Sasa story ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa wamesajili wachezaji wawili ambao wamewatambulisha, Augustine Okrah pamoja na Shekani Ibrahim. Lakini wengi wamekuwa wakiuliza vipi mshambuliaji wa kati, kwa sababu Yanga inakosa mshambuliaji wa kati ambaye ni hatari tangu alipoondoka Fiston Kalala Mayele kwenda kule Misri kuitumikia klabu ya Pyramids FC. Sasa kitu ambacho kipo hapa kama tetesi, Yanga kwamba imefanya jaribio zito la kumchukua mshambuliaji mmoja Mkongomani, ikiendelea na msako wa kutafuta mashine ya mabao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili Tanzania bara. Wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia anaitwa Glody Kilangalanga ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini atawafaa. Sasa striker huyo mwenye nguvu ya miguu na kujua kufunga bado ana mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea klabu ya CS Cheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, ama kuuziwa au kupewa kwa mkopo. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara wanaamini kwamba Kilangalanga hajaanza kutumika kwa kasi ndani ya timu hiyo, nafasi ambayo Yanga inataka kuitumia baada ya kuonekana kwamba walimkosa mshambuliaji ambao walimtaka. Awali Yanga ilikuwa inamuwinda sana Sankara Karamoko ambaye klabu ya ASEC Mimosas imeweka ngumu kumwachia baada ya kuanza kuibuka viashiria vya dili nyingi sana nje ya Ivory Coast. Mbali na Sankara, pia Yanga ilikuwa imefikia patamu kumpata mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs, lakini kocha wa muda wa timu hiyo anaitwa Kevin Johnson akaweka ngumu kutoa baraka kwa striker huyo kuondoka ndani ya Kaizer Chiefs. Jaribio lingine la Yanga lilikuwa ni Simon Msuva ambaye mpaka sasa haijafahamika kama anakuja Dar es Salaam Young Africans, lakini tunatambua yupo katika majukumu ya timu ya taifa Taifa Stars kule AFCON ambayo inachezeka nchini Ivory Coast, AFCON 2023. Baada ya kumalizika kila kitu tutafahamu. Sasa kocha wa Yanga Miguel Gamondi anadaiwa kubakiza kupokea watu wawili tu kwenye kikosi cha Yanga, wakiwa ni mshambuliaji wa kati na winga wa kulia ambaye ndiyo mahitaji yake kwa sasa. Tayari Yanga mpaka sasa kama nilivyokuambia, Shekani Ibrahim Hamis kutoka JKU na Augustine Okrah ambaye anatoka Bencham FC ya Ghana ndio maingizo mapya ambayo yametangazwa. Sasa huyu mchezaji ni nani ambaye anaitwa Glody Kilangalanga? Tunaona ana trendi sana katika mitandao ya kijamii, magazeti yetu hapa nyumbani, akiwa anaonekana mara kadhaa. Kama leo kupitia gazeti Mwanaspoti kulikuwa na story kuhusu huyu Glody Kilangalanga. Sasa Glody Kilangalanga yeye kwanza amezaliwa mwaka 1999, ana age ya miaka 24, amezaliwa Agosti 8 ilikuwa. Position yake ambayo anacheza ni right winger. Yani right winger ni winga wa kulia, lakini pia position nyingine au nafasi nyingine ambayo anacheza kama center forward, yani mshambuliaji wa kati. Endapo labda Yanga wakipata saini yake wanaweza kumtumia kama mshambuliaji wa kati pia, akaweza pale kumenyana na wakina Clement Mzize, wakina Hafiz Wanta Konkoni kama atakuwepo, na Kennedy Musonda ambaye pia anacheza kama mshambuliaji wa kati. Sasa anaenda kuongeza pia moto mwingine pale kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini nafasi nyingine mbali na Center forward, mshambuliaji wa kati, anacheza left winger, pia winga wa kushoto anaimudu vizuri sana huyu Glody Kilangalanga, na tunafahamu nafasi yake ni right winger, ni winga wa kulia. Kwa hiyo anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza pia kama mshambuliaji wa kati. Moja kati ya vilabu ambavyo amepita ni CS Cheba, ikiwa ni msimu wa mwaka 2019-20, 2021 amepita JS Kabylie ambaye hapa tunamuona pia alipita Simon Msuva na walimtoa kwa mkopo. 2020-21 akarudi tena CS Cheba, mkataba wake ukaisha, lakini baada ya hapo tena akaenda Olympic Beja, ulikuwa ni msimu 2022-23, lakini hiyo hiyo akamtoa kwa mkopo tena 22-23 akarudi CS Cheba, mkataba wake ulipoisha Julai 26, 2023 ndio akajiunga na klabu ya Bisha FC ambayo mpaka sasa ndio yuko nayo kule nchini Saudi Arabia, ambapo Dar es Salaam Young Africans sasa wanahitaji saini yake kuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hizo nafasi ambazo anacheza, unadhani atakuwa ni ingizo ambalo litaenda kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, tukiona klabu ambayo anachezea hivi sasa ni nje ya Afrika, na mpaka kucheza kwenye klabu bingwa basi mchezaji anatakiwa awe hajachezea timu yoyote ambayo anashiriki michuano hiyo ya klabu bingwa. Hivyo sifa namba 1, anaweza kucheza CAF Champions League akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa nafasi ambazo anacheza na watu waliokuwa ndani ya kikosi cha Yanga, je, unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga? Niandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024, nafasi za kuhamia pia kwa vidato hivyo. Wanatoa taaluma bora kabisa kwa sababu wana walimu wenye weledi katika ufundishaji na wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake ya science, biashara, sanaa kwa 100%. Lakini sifa bora ya shule hii, wanatoa taaluma, yani elimu ya ziada. Kilimo biashara anafundisha pale, kuna mashamba kuweza kufundishwa somo hili la kilimo biashara. Mbali na hapo, wanatoa somo la muziki, kuna vifaa pale vya muziki, darasa la muziki, na wanafundisha karate na lugha ya Kichina pia. Sullivan Provost Boys Secondary School, sifa kubwa kwamba wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kila mwaka wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha 5 au matokeo ambayo yatawawezesha kuendelea kujiunga kidato cha 5. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.